Siku kadhaa zilizopita, moja kati ya matukio ambayo yalitokea kule Marekani ni pamoja na tukio la Donald Trump kuweza kupigwa risasi, na ni zaidi ya mara moja kupigwa risasi. Sasa hii ikaonekana ni kina nani ambao wanahusika, licha ya kwamba watu wa usalama kule wakawa wametafuta kadi wanavyoweza na hatimaye wakawa wamempata mtu ambaye alikuwa amehusika kumpiga risasi Donald Trump. Sasa hii imekuwa ni mara kadhaa pia Donald Trump amekuwa akitishiwa kuuawa na kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa pia ya ulinzi wake kuendelea kuimarishwa. Na moja kati ya habari ambazo zilikuwa zimetokea hivi karibuni zikieleza kwamba huenda Donald Trump huu uchaguzi ama kugombea kiti cha urais utakuwa ni wa mara ya mwisho, kwa sababu sasa hivi imeonekana kwamba kumekuwa na hatari kwenye maisha yake pale ambapo amekuwa akijitokeza kufanya ama kugombea urais, na kinyang'anyiro hicho cha urais kimekuwa ni hatari kwa upande wake. Sasa taarifa ambazo zimetufikia hii leo ni pamoja na idara ya ujasusi ya Marekani imemuonya mgombea urais wa tiketi ya Republic Donald Trump juu ya kile kinachodaiwa ni kitisho kwa kweli na cha wazi kutoka Iran na itakayotaka kumua. Timu ya kampeni ya mgombea huyo ilisema kwenye taarifa yake ya jana kwamba ofisi ya mkurugenzi wa usalama wa taifa ilimpa taarifa kwamba kumekuwa na juhudi za wazi za kumuua kutoka Iran kwa lengo la kuihujumu Marekani na kupandikiza machafuko. Kwa mujibu wa timu hiyo, idara ya ujasusi inaamini kumekuwa na matukio ya mashambulizi dhidi ya Trump katika miezi karibuni na kwamba imeimarisha ulinzi kwa bilionia huyo anayetaka kurejea madarakani kupitia uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka huu. Iran inakanusha vikali tuhuma hizo. Marekani inafanya uchunguzi wake mkuu tarehe 5 Novemba, ambapo hadi sasa una utafiti wa maoni wa wapiga kura unaonyesha kuwa Trump na hasimu wake wa Democratic Kamala Harris wanachuana vikali kwenye kampeni zake. Sasa hiki ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea kule Marekani, licha ya kwamba kila mmoja ameonekana kwamba anashangazwa na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye kampeni za Donald Trump kutishiwa kuuawa. Muda mwingine amekuwa akipigwa risasi ambazo zimekuwa zikionekana kwamba muda wowote anaweza kuuawa na watu ambao hawajulikana, licha ya ulinzi wake kuendelea kuonekana ukiwa unaimarishwa kadri siku ambavyo zimezidi kwenda. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.